For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa wewe mpenzi wa muziki mzuri na kusogezea EP ya msanii ambaye ni mbichi kwenye industry ya muziki, mkazi wa Marekani kwa sasa huko Los Angeles, lakini anatokea hapa Africa, Congo na ameishi nchini Kenya. And EP ambayo ametupatia kwa sasa inaitwa A Boy from Congo Alone to LA, yani A Boy from Congo Alone to Los Angeles. Ni EP yake kwanza kwenye maisha yake kimuziki, inaitwa Monga Music, EP ambayo ina tracks 4 pekee. Track namba 1 inaitwa Hata Iweje, track namba 2 ni Congo, track namba 3 inaitwa I Will Never Forget You, hii amemshirikisha Nathari. Track namba 4 inaitwa Romance. So ni tracks 4 ambazo zimetengeneza mjumuisho wa EP hii mpya. Ni volume 1 na inamaanisha kwamba kutakuwa kuna mwendelezo wa volume zingine ambazo zitafuatia hapo baadaye, lakini akiwa bado ni mbichi kwenye industry ya muziki kiulimwengu. Hii ni EP yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki. Sasa A Boy from Congo Alone to Los Angeles imetayarishwa chini ya utayarishaji wa producer mwenye Monga Music, akiwa pia ndio msanii ambaye amehusika kwa asilimia zote, lakini pia producer mwingine ambaye ameweza kuhusu kwa namna moja ama nyingine anaitwa Mantra. So ni Monga na Mantra ambao wameweza kuhusu kwenye production ya kazi hizi 4. Ukitazama title hizi kazi kama hiyo track namba 1 Hata Iweje, title hii kazi ni Kiswahili, lakini pia hata yeye ambacho ameweza kukiimba kwenye kazi ni ametumia lugha ya Kiswahili, licha kwamba nimekuambia makazi yake ni nchini Marekani, anatokea Kongo, ameishi nchini Kenya, lakini lugha ya Kiswahili ameona iwe sehemu ya kuwapatia wasikilizaji wa lugha hiyo kile ambacho anakihitaji kutokana na uwezo wake, talanta, namna ambavyo ni mkali kwenye kuimba na sound ya muziki ambayo ameweza kuitumia humu ndani kutengeneza utofauti tu. So hii ni kazi ya mapenzi ambayo anamhakikishia mpenzi wake kwamba hata iweje bado ataendelea kuwa naye. Sasa ukiachana hiyo kazi ambayo title ya kazi yenyewe ni ya Kiswahili, lakini pia kile ambacho ameweza kukiimba ametumia lugha ya Kiswahili. Congo ni track namba 2. Hii ni kazi ambayo sehemu ambayo anatokea ameamua pia kuiwasilisha kupitia talanta yake ama kipaji chake, kwa sababu kwenye hii kazi Monga amezungumzia situation ya Kongo, namna ambavyo imekuwa ikipitia wakati mgumu sana, hasa kwa masuala ya vita, mauaji na namna ambavyo wananchi wa taifa hilo wamekuwa wakiishi bila amani yoyote. So kwa ubunifu wake hajataka kuimba sana, so ametumia speech za documentaries kwenye kazi ili tu kutuonesha ni kwa namna gani kupitia kipaji chake cha uimbaji anaweza kuwasilisha hisia za wengi, hasa wakazi wa Kongo, eneo ambalo yeye pia anatokea. So ni kazi ambayo ina dakika chache, lakini ukisikiza speech ambayo imeweza kutumika humu ndani una enjoy na kugusa kile ambacho kimeweza kuwasilishwa moja kwa moja. Track number 3 hii inaitwa I'll Never Forget You. Title ni ya Kiingereza, lakini wimbo huu mwimbaji ambaye ameimba humu ndani Nathari, ambaye ameshirikishwa na Monga kwenye kazi husika, ameimba Kispanish, so ni kutengeneza tu ladha mbalimbali hasa kwa watumiaji tofauti tofauti wa lugha kiulimwengu. Ametumia Kiswahili, ametumia Kiingereza and now ametumia Kispanish. So Nathari ametumia Kispanish kwenye kazi, na ni single ambayo mrembo huyu anazungumzia namna ambavyo licha kwamba tayari walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na mpenzi wake, wakafurahia ile moment nzima ambayo walikuwa pamoja, lakini tayari penzi limekwisha kufa, yani kwamba hawapo tena pamoja, lakini bado anamkumbuka kwa yale yote ambayo alimtendea, ni haijalishi alikuwa ni mabaya ama mazuri, lakini anamkumbuka na hawezi kamwe kumsahau kwenye maisha yake ya masuala mazima ya mahusiano. So ni moja kazi ambayo ni kali sana, na kitu ambacho nimeweza kukipenda ni licha kwamba ni Spanish, lakini sound ambayo imetumika humo ndani ni tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea Spanish, namna ambavyo sound zao za kimuziki zimekuwa zikitumika. Na kama nilivyokuambia, Monga ni mtayarishaji wa kazi za kimuziki akishirikiana na Mantra, so ameweza kujaribu in some ways kufanya vitu ambavyo ni tofauti, kuleta ladha ya kipekee kwenye muziki husika. Track namba 4 hii inaitwa Romance. Niliwahi kukupatia kazi hii kwa breakdown, hasa kufanya interview na Monga moja kwa moja na kuielezea in some ways, lakini tu ufahamu hii ndio kazi ambayo ilitoka kama lead single kupitia EP ya A Boy from Congo Alone to Los Angeles, and pia ameweza kuipa mamlaka kuhusu kwenye EP hii. So hizo ndizo tracks nne ambazo zimeweza kuhusu kwenye hii EP, na ufahamu tu sound ya kimuziki ambazo zimeweza kutumika huko kwa asilimia kubwa ni zouk pamoja na pop. Lugha kama nilivyokuambia ni Kispanish, Kiingereza pamoja na Kiswahili, yote yote tu ni kuliteka soko zima la kimuziki kiulimwengu. Yani hajachagua kwamba Kwa kuwa anatokea East Africa, basi aweke nguvu kubwa sana kwa Afrika Mashariki pekee. Hapana, ni mwanamuziki ambaye ameweza kufocus ya kwamba anapaswa kusikilizwa na ulimwengu wote. Kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia kazi za wasanii ambao ni wapya na wanafanya makubwa, basi ufahamu tu Monga Music yupo hapa na it's your time now kuingia kwenye digital platform zote kuipata EP hii ambayo nimekuambia kwamba ni volume 1, na tutegemee volume zingine ambazo zitafuatia baada ya hapa, lakini unapaswa kuwa mtu wa kwanza kuenjoy talanta kubwa msanii huu kupitia tracks hizi 4, compilation ya tracks 4 kwenye EP moja. Hii hapa ni SnS Management Man.
Get in the know, come on and get